Sika Yanga vs Songea United na mchezo Yanga ameondoka na mabao 2-0. Niko na Godi Yanga pamoja na Famau Mashairi. Nakuaje?
Kama kawa.
Safi.
Mambo yanaenda.
Eh bwana, hongereni sana, amepata ushindi japo ni mdogo, sio kawaida ya wananchi.
Ah, ushindi mkubwa.
Useme mdogo.
2-0 shekhe. Ah, ushindi mkubwa, unaondoka na magoli mawili na clean sheet. Alafu hii ni knockout stage, sio labda Premier League kwamba tukimaliza msimu tutaangalia labda bingwa wa magoli. Hapa hamna bingwa wa magoli shekhe. Hii ni knockout stage, unataka ucheze uvuke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo goli 2-0 kwetu ni ushindi mzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na ukizingatia rotation ya kikosi kwa nafasi kubwa, Djigui Diarra ukiangalia ndani pale kwenye double center half Bakari Nondo kaanza leo, lakini Ibrahim Bacca kuwepo, Diki kuwepo, ukisogea ndani kwenye midfield kina Mudathiri kina nani, yani wengi wakuwepo. Kwa hiyo rotation ilikuwa kubwa, kina Clement Mzize, akina Prince Mpumelelo Dube hawakuwepo. Kwa hiyo ushindi wa bao 2-0 na kikosi ambacho tulikuwa tunacheza nacho Songea hawakuwa wanyonge, walikuwa na timu nzuri, wamecheza mpira mzuri so far, wametugea mechi ambayo kama mwalimu atahitaji labda mechi nyingine ambayo labda tunaenda kwenye game kubwa kubwa, kujiandaa na hizo mechi kama wachezaji wamepumzika. Hii ni timu nzuri sana kwa kipimo, yani safi kabisa, superb. Songea wana timu nzuri, wanajua kucheza kwenye nafasi, hawajui kwamba labda tumefungwa goli tupanic.
Hii iliyocheza leo.
Hapana, wamecheza mpira mzuri, tumecheza mpira mzuri, watu wa mpira wameenjoy mpira, yani kwa watu ambao wanapenda soka wameenjoy soka, na ukizingatia na rotation ambayo Yanga wameifanya, kwetu sisi tumefurahi.
Kwa hii pia inawezekana ni salamu kwa mchezo ujao na Tabora United.
Hii ni salamu kwamba Tabora wajue Yanga mpasha misuli moto, tunakuja kuwapelekea moto, sababu wao wamecheza na Stendi, wametolewa kwenye mashindano haya, lakini usishangae kwenye mashindano haya Azam FC katolewa kwa sababu ya kuchukulia poa watu. Yaani usichukulie poa watu, wanajua boli. Kwa timu kama hii hapa unampa Azam anafungwa, anatolewa vizuri, anapigwa hata 4 5 anapigwa.
Timu Songea United.
Hii Songea hii hapa unampelekea pale Zakazakazi pale Chamazi, sio apelekwe popote, Chamazi pale panatolewa kwenye mashindano. Unajua kwa sababu gani? Watu wajua mpira alafu nyinyi mnachukulia poa. Mnadharau watu. Timu nyingi za Premier zimetolewa kwenye haya mashindano kwa sababu ya kuchukulia poa timu za ligi daraja la kwanza. Hawa za ligi daraja la kwanza, lakini wako vizuri. Wape heshima yao hawa, wape heshima yao Mbeya City, wape heshima yao Stand United. Umeelewa?
Bana Mbeya City hatari wale.
Mbeya City hata kukutana na Mbeya City sasa hivi sichukulie poa, yani kwamba pira utapigwa. Labda kama ndugu yangu na shairi leo kwa ajili ya burudani yani.
Ndugu yangu bwana, shauri leo alitoka. Yaani huruma.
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 Huwezi ukaona tuongea shairi mpaka Songea.
Tunadumbuka hadi Songea baba, sasa tunaona nini? Yaani mwenyewe tu unajua.
Labda utunge shairi ya ile gari lilokuwa linagoma kuwaka.
Kajaribu kufungua chuma ime
Gomea.
Tupe hiyo, tupe hiyo.
Hiyo hiyo ndio kajaribu kufungua chuma imemgomea juu.
kajaribu kufungua chuma ime mwenyekiti wa Mangungu
Gari chafu.
Oya, goli ya mwisho mwanangu.